Creative Arts Exhibition inahusisha wasanii kama wachoraji, watu wa fashion, sculpting, ngoma, film producers, na siku hiyo wata showcase kazi zao na kuziuza. Wanakaribishwa wanafunzi pia wa vyuo vingine, sio tu kwa ajili ya idara hii. Vyuo vingine watakaribishwa, na sisi kama idara tumejitolea kwenda kuwafuata, kutakuwa kuna shuttles za kwenda kuwachukua. Wanafunzi wanakaribishwa na ni bure kabisa, lakini kwa mtu ambaye ni non-student anatakiwa kulipia ticket, na ile ticket inakuwa kama coupon ambayo inapatikana kwenye Nilipe app kwa 10,000 tu.
Sasa hivi imekuwa na faida kubwa sana. Tulikuwa tumeanza tu kwamba wanafunzi waonyeshe activities zao ambazo wamezifanya darasani, lakini tukaona kwamba inabidi zile activities ambazo wanafanya zionekane kwenye community. Kwa hiyo tukaitoa SANAA BLAST kutoka ndani ya idara tukaipeleka nje, ambayo tulikuwa tunafanyia hapa Hill Park. Lakini watu walikuwa ni wengi ambao walikuwa wanahitaji kuona, na mpaka sasa hivi demand ni kubwa sana hii SANAA BLAST, kwa sababu si tu kwa community pia wanapenda tuendelee kufanya hii SANAA BLAST, lakini pia wanafunzi, kwa sababu imekuwa na ina expose wanafunzi kwenye industry, watu wanakuja wanaona vipaji vyao, kwa sababu kuna wakati ambapo wanasema haijalishi unajua nini, kinachojalisha unamfahamu nani. Lakini hii SANAA BLAST inabadilisha huu usemi na kwamba haijalishi unamjua nani isipokuwa unajua nini. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapanda kwenye stage, wanaonyesha wale ambao ni wa fashion wataonyesha, wa film wataonyesha namna gani wanafanya vitu vyao, wa ngoma performance nao wanapanda kwenye stage wana perform. Kwa hiyo imekuwa ni platform kubwa sana kwa wanafunzi wetu kupata ajira.
Sisi kama benki tuko Bennett sana kumsaidia kijana wa Kitanzania kuweza kufanikia kwenye fursa zake mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunaongelea sanaa, na ukiangalia sanaa ni kitu ambacho sasa hivi duniani ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi, vijana wengi wanajihusisha nacho. Kwa hiyo sisi kama benki tuko hapa kumsupport huyu kijana ambaye anaona future yake mbele ni kutengeneza maudhui, kufanya watu waweze kufurahi. Kwa hiyo yeye asijione tu kwamba yuko nyuma na hawezi kupata support kutoka kwa watu wengine, lakini benki kama CRDB tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile sanaa yake anayoifanya anapata kipato, kile kipato chake anakitumiaje kuweza kugrow every now and then.
SANAA BLAST Festival 2026 imeshapewa tarehe na itafanyika tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 6, na itafanyika pale pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Itakuwa ni tamasha kubwa, litakuwa ni tamasha ambalo linaonyesha kazi za vijana wasanii, vijana ambao wanataka kujua kwamba sanaa yao inawapeleka mbali na inawapeleka duniani. Lakini pia kama tulivyosema kabla, festival hii inashirikisha kila mtu. Sio festival japokuwa inaandaliwa na wanafunzi, lakini pia ni festival ambayo inashirikisha wanafunzi wote wa vyuo vyote, wote wanakaribishwa. Lakini pia kama wewe ni msanii, kama wewe ni mdau wa sanaa na ni unapenda kufanya sanaa, unakaribishwa pia katika kama mshiriki.